Nikisema ACT Wazalendo unanijibu taifa kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo, taifa la wote, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Asante sana mgeni rasmi, mzee wangu ndugu Ponda, makamu mwenyekiti ndugu Isiaka Mchinjita, katibu mkuu wa chama ndugu Ado Shaibu Ado, naibu katibu mkuu kipenzi changu Esther, katibu mwenezi na kuona itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimepewa dakika chache za kuzungumza kama nilivyotambulishwa. Kwa majina naitwa Janet Joel Rite, mwenyekiti wa wanawake ACT Wazalendo Taifa. Ndugu zangu wana Ubungo na Watanzania kwa ujumla, nchi yetu imejawa na majonzi na masikitiko mengi, na hata ukituona tunavyotembea wote tumejawa na majonzi na masikitiko. Haki yetu ya msingi inaporwa kila baada ya uchaguzi toka mwaka 2020. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Ninaomba wanawake wa Tanzania, kila mwanamke popote alipo ajue kwamba ana jukumu la kupiga kura, lakini pia ana jukumu la kulinda. Wanawake ndio tunabeba mimba miezi 9. Wanawake ndio tunaenda leba. Wanawake ndio wenye uchungu mkubwa wa maisha ya Tanzania. Sasa basi, wasitokee wanawake ambao watakuja kudanganywa na kanga na vitenge vya kuteleza ambavyo hata ukifunga kwenye kiuno havikai. Lakini sisi wanawake ndio tuna jukumu kubwa la kusomesha watoto wetu. Tukienda kwenye mashule yetu tunalipa fedha nyingi za tuition, na huku nyuma ya mgongo CCM wanatuambia elimu ni bure. Ni kweli elimu ni bure? Amesema Nondo, vijana ni zaidi ya 60%. Lakini niwaambie, hata kwenye picha hapa mkiangalia, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hii inaonyesha kwamba sisi wanawake tukiamua kufanya mabadiliko ndani ya taifa hili, wanawake ndio tunaongoza kukiweka Chama cha Mapinduzi madarakani. Tukiamua kufanya mabadiliko, tunaweza kufanya mabadiliko makubwa. Mabadiliko haya hatutaweza kuyafanya kama hatujaamua kuongea lugha moja sisi wanawake. Wanawake na sisi tumekubali. Sasa hivi amesema mwenyekiti wa mkoa, watu wamegeuka kuwa machawa. Ninaona wanawake wakiwa wamevaa mavazi ya gharama na wanapita wakikwambia Samia tena mitano. Nikiangalia ninashangaa wanawake wa Tanzania. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi huo huo. Kwanza mimi nina swali ambayo najiuliza. Hivi hatuoni kama Samia anaenda kuongoza miaka 15? Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 5 tena, na sasa tunaenda kumpa miaka 5 mingine. Hatuoni kwamba ameongoza kwa miaka 15 na amevunja katiba? Kwanza CCM juzi wametuambia wako milioni 13, wachache sana. Sisi wa Tanzania tukisema tumechoka, tunataka kufanya mabadiliko kwenye nchi yetu, tunaweza kufanya mabadiliko, haswa wanawake. Wanatushinda nini hao? Tunawazaa wenyewe bwana. Hivyo walivyovaa tu ukiwaangalia ni fedha za kodi zetu. Ndio usmati huo. Hawana mashamba ya kulima hawa. Alafu naomba niwaulize, si tuna tabia moja.
Waswahili, si ndio? Mwizi anakuja kwako anaiba, unamwangalia, si ndio? Kesho anakuja anaiba tena, bado unamwangalia tu. Kesho kutwa unasema nitatengeneza geti bwana niweze kulinda. Hivi tukikamataga wezi tukawapeleka pale kituo cha polisi Urafiki, kesho akitoka nini kinamkuta? Nini kinamkuta? Sasa hivi tumesema wanavyotaka tunataka. Ng'ombe atachinjwa popote alipoelekea. Akielekea Kibra tutachinja, akielekea kwingineko tunachinja. Ndivyo ilivyo. Tumechoka. Tuchoshwe na tabia ya kulialia. Hivi kila siku wewe unaniibia mimi tu mimi nalia. Wanawake ambao ndio wenye changamoto nyingi, ninaamini tunaenda kuikataa CCM. Ninaamini tunaenda kuungana na ACT Wazalendo ili tutengeneze jeshi kubwa la wanawake. Hata sisi tunaosoma Biblia tunaona wakati wa Yesu mabadiliko makubwa yalifanywa na wanawake. Wanawake wa Tanzania mko wapi? Nawauliza, wanawake wa Tanzania mko wapi? Twendeni tukafanye mabadiliko. Tuseme inatosha. Watoto wetu wanauawa, watoto wetu wanatekwa, watoto wetu wanapotea. Wanawake wa Tanzania tuko wapi? Hatuwezi kuendelea kulia. Hawezi kufanya chochote. Wanawake wa Tanzania tuinuke, tuikomboe Tanzania. Aluta continua, mapambano yanaendelea.